Lakini kiuhalisia ni hivyo kwamba sisi msimu uliopita tulifanya vizuri, Simba msimu huu ndio wamefanya vizuri. Kwa hiyo ni jambo la kawaida kwangu naona binafsi. Yeah.
Walichowafanyia Simba safari hii na walichokifanya, rekodi hii ambayo wamekwenda kuiandika, inaelezwa ya kwamba haijawahi kutokea katika mchezo wowote ndani ya Tanzania, sio kwa timu ya taifa wala kwa vilabu Tanzania, siku tatu kabla ya mchezo au wa tukio tiketi zote kumalizika. Haikuwahi kutokea
Labda nikukumbushe kitu kimoja, yani kwamba haijawahi kutokea katika hii
katika matukio yote ambayo yanahusu vilabu vya Tanzania, iwe michezo iwe matamasha ya michezo, haijawahi kutokea. Simba ndio mara ya kwanza wanaandika rekodi.
Kwamba nikwambia kitu kimoja, ndio maana nikakwambia hivi katika dabi ya Simba yani katika dabi ya Simba na Yanga inahusisha vitu vingi sana ikiwemo hata hii Mwananchi Day na Simba Day. Kwa hiyo mtu ambaye anakuwa na kisu kikali ndo anashinda. Mimi naamini kuandika kwa historia hii ya Simba ni wajibu wao, kwa sababu ikumbuke kwamba wao misimu kibao wanaskuti, sisi tuwafanya vizuri. Kwa hiyo safari na wao wamesema wamejilipua na wamefanya kampeni nyingi sana. Yaani kampeni zao zifanya kama za vyama vya siasa au za mgombea wa siasa atakakula kwa wananchi. Ndio kitu ambacho wamekifanya Simba. Lakini ukisema kwamba historia imeandikwa, basi waandike wao na wataisoma wao wenyewe mwisho wa siku. Lakini mimi siwezi nikasema kwamba eti wametuwini, lakini naweza kusema tu kwamba wao wamefanikiwa katika hilo. Lakini sisi kwamba mwisho wa siku ukija kuangalia mapato ya Simba na mapato ya Yanga katika Mwananchi Day na Simba Day, nani kapata pesa nyingi? Kwa hiyo mwisho wa siku tulikuwa tusubiri takwimu zao za pesa, japokuwa wameandika historia ya kwamba wametangaza tiketi kuisha kwa mapema, tiketi karibia za uwanja mzima. Je, pesa italingana na sisi tuliopata sisi? Kwa sababu kutatu tatu sisi 40,000. Sasa nani kapata pesa hapo?
Unadhani mafanikio ya Simba kuelekea katika tamasha lao, kwa hiki kama kimetokea, unadhani yamechagizwa na nini hasa mwananchi?
Ndio maana nasema tu pale pale kwamba wamefanya kampeni nyingi. Mafanikio waliyopata ya kuisha matiketi mapema ni kampeni nyingi wamezifanya, na kitu kingine kuweka urahisi wa bei zao, yani wamewakubali wafanye hata buku tatu tatu, buku mbili mbili, elfu tano tano, ili mradi kwamba wafanikiwe katika hilo, na ni kweli wamefanikiwa. Lakini ukija kumchanganio wa kipesa, nani kapata pesa nyingi? Kwa sababu sisi tuliingiza 80% ya uwanja, wao wameingiza 100%. Lakini sasa je, sisi kiingilio chetu kilikuwa ni kikubwa zaidi. Yani wao si wameweka elfu tano tano, kwa hiyo hebu piga mahesabu, sisi shilingi elfu mzunguko wao shilingi 5,000, sisi 10,000. Kwa hiyo ni tushapiga mara mbili. Tukija kwenye VIPB sisi tuweka 40,000, wao 20,000. Tena tumewazidi mara mbili. Umeelewa? Kule juu kabisa VIPA wao wameweka sijui 30,000, tule karibia 300,000. Kwa hiyo nani hapo kashinda?
Lakini wanakuambia kwamba shughuli ni watu, sherehe ni watu. Hizi ni sherehe ambazo mashabiki wanatamani waangalie wachezaji wao. Huoni kama Yanga mlidhulumiwa na uongozi wenu, kwa sababu kiingilio kilikuwa kikubwa, lakini pia mashabiki wengi hawakubahatika kuwaona wachezaji wao live katika siku ya Mwananchi. Huoni Simba wamewini na wameangalia kwamba hii ni siku ambayo kila mwana Simba anastahili kushuhudia wachezaji wao wapya. Huoni kitu hicho Simba wamekiangalia zaidi kuliko Yanga ambao wao waliangalia zaidi pesa kama ambavyo inaelezwa.
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Kwanza ukija katika swala la kuangalia wachezaji live, kuna live kwa TV na kuna live match kwa match kama ndio na mimi na wewe sasa hivi. Kwa hiyo yule aliyobahatika kuonana na wachezaji kama sisi, mimi nilibahatika kuonana na wachezaji wangu, jambo la kumshukuru Mungu. Lakini pia kuna watu pia wamekosa kuja uwanjani au walikosa kwenda uwanjani kwa sababu mbalimbali, sio kwa sababu tu ya kipesa. Yaani katika Yanga hii ya msimu hakuna mwananchi ambaye atalalamika akasema kwamba mimi kwa sababu ya kiingilio. Japokuwa kipo cha kujifunza kwamba uongozi pia utakaa na kuangalia mwakani sisi tunajipanga vipi kuhusu masuala ya kiingilio, lakini katika mapato mimi naona kama sisi tuliwazidi na wao Simba. Hili swala la kutangaza tiketi zimeisha kabla ya siku ya tukio au siku tatu kabla ni kampeni nyingi. Naposema kampeni, naomba unielewe katika hicho ya hiyo yanamaanisha ni kwamba wao Viongozi baadhi ya watu wenye pesa wamenunua tiketi nyingi kuwanunulia mashabiki zao mtaani kimya kimya, sio kwenye social media kutangaza kwamba bosi fulani kanunua tiketi fulani, sio kanunua, hamna, kimya kimya.
Wao wanakuambia kwamba mashabiki wao wa Simba wamenunua wenyewe, sio nyie makampuni eti waliowanunulia eti mwananchi. Wanakuambia nyie mlinunuliwa tiketi, lakini wao wanakuambia kwamba mashabiki wa Simba wamenunua wenyewe, wanaipenda timu yao.
Sisi alinunua mtu mmoja tu basi, makamu wetu wa rais, tiketi 100 basi katika tukio la Mwananchi Day. Lakini Simba Day wao hawajaweka public swala, lakini sisi ndo tunajua, sisi tunaishi huko mitaani bwana, tunajua kampeni zao wanazofanya kwamba wanapita tawi kwa tawi wanagawa tiketi, kila tawi wanagawa tiketi 100, kila tawi tiketi 100. Sasa jiulize, Tanzania yote nchi nzima ina matawi mangapi?
Mbona Ahmed Ally anakuambia ushavuka huko kwenye mambo ya kupewa tiketi?
Ndio maana ikasema hawawezi wakasema hadharani, lakini ukweli na uhalisia uko hivyo, utake usitake, lakini ukweli ndio uko hivyo, sisi ndio tunajua.
Wana Simba ushavuka huko.
Na kwa kama ulikuwa haufahamu hilo, ndio nakufahamisha wao wamewini katika swala hilo, ili tu ionekane kwamba sisi Yanga viingilio vyetu vilikuwa vikubwa, ndio maana tumeshindwa kwenda. Sio kweli, ila wao sisi kwa yaani, kwa kifupi sisi tunaona kama tuna relax. Alafu na kitu kingine, ndugu mwandishi, nikukumbushe kitu. Unajua kutazama mchezaji au kutazama mchezo wote wa mpira live kwenye TV unapata vitu vingi. Kwanza unapata matukio mengi na nini. Kwa hiyo sisi pia kwa wale ambao hawajaja uwanjani, mimi naona kwamba wao ndio walipata uhondo zaidi kuliko hata sisi tulienda uwanjani.
Wanakwambia Yanga walikuwa wanafuta pesa ya usajili na ndio maana wakafanya vile kiingilio kikubwa, ili mradi walitegemea wananchi watajaa, ili mradi wakamilishe usajili wa baadhi ya nyota wao, lakini mambo yakawa wapi?
Sisi yani tukija swala la usajili, mbona kwenye mkutano mkuu bajeti ishatangazwa kabisa bwana, sisi msimu huu bajeti yetu ya msimu mzima ipo hii, ipo hii, wamebainisha kabisa na mtu mwenye uelewa kashaelewa. Kwa hiyo mimi sione kwamba kile kiingilio cha Mwananchi Day kwa kikubwa sio kwa haihusishi, yani haihusiani kabisa na mada katika usajili, labda katika mipango mingine, na hiyo ni kuiongezea klabu thamani. Hilo ndio lengo la kwanza, tuone kabisa kwamba sisi na wao tupo tofauti vipi, kwamba sisi ni watu wa mamilioni, wao watu wa laki laki, lakini kiasi cha bajeti ya usajili kwa ishatengwa mapema. Kama uko hujui ndo ufahamu hilo
Mwananchi umeumia?
hata kidogo. Japokuwa tu sijaumia, ila kiuhalisia kwamba mwakani naamini viongozi wangu na uongozi mzima wahusika wa ngazi ya juu wataangalia, yani watamaintain kwamba angalau na sisi tulishauri hata kabla tulisema bana, sisi watu wa VIP tuwekee hata 300,000 VIP B pale, tuwekee hata 300,000 laki tutalipa, lakini wa mzunguko wawatizame, kwa sababu siku zote uwanja ili upendeze ni mzunguko. Kwa hiyo mzunguko angalau mwakani naamini kipo cha kujifunza, naamini wataweka katika tusifanya nao ikawa 5,000 basi waweka hata 7,000.
So unataka useme ya kwamba Simba wamewini hapa, wamewapiga panga hapa, kwa sababu nyie unakili ya kwamba uongozi wenu ulikosea kuwekea kiingilio kile ambacho wengi kiliwashinda.
Ndugu, sijasema,
Unataka maana yake mwananchi, ongea, funguka ukweli wako. Unataka useme ya kwamba Yanga kweli walikosea na Simba wamewawini hapa, na ndio maana wameandika rekodi mpya ya kujaza uwanja kuelekea katika siku ya Simba Day kabla ya siku tatu ya tukio.
sikiliza nikwambie kitu kimoja.
Umeongea hapa, uongozi unatakiwa uliangalie. Kwa hiyo unaamini ya kwamba Simba wamewini hapa kwa sababu wamewaangalia mashabiki wao, na ndio maana wamefanikisha kujaza uwanja wa Mkapa kabla ya siku.
Sijasema uangalie, nimesema wanaamini watakaa chini na kutafakari upya msimu ujao, yani mwakani.
Si ndio hivyo? Umewashauri,
Ni kama ushauri, sio kwamba nimewatuhumu kwamba eti sisi Simba wametuini, hapana, ila na nimesema wataangalia
ndio umewapa ushauri jinsi ya kupunguza viingilio msimu ujao,
kwa mzunguko tu watu wa VIPB, VIPC sisi wote lakini mzunguko basi kwa sababu mzunguko ndo inategemewa ndo kuingia kwenye kipato cha kawaida ambacho cha kidogo kama sisi wa hali ya chini.
ili watu waingie kama watani zenu.
Kwa hiyo naamini mzunguko wataangalia mwakani tena, si mwaka huu imeisha hiyo.
Lakini umekubali walichokifanya watani zako.
Sijakubali.
Kwa nini hujakubali?
Yaani nikubali kwa lipi hasa?
Wanakwambia ili ufanikiwe lazima umpe hongera mwenzako, ili na wewe ujifunze.
Hata kidogo. Yaani hapa kama vita.
Shout kwa mwenzako.
Yaani hapa kama vita mzee.
Unakaza, yaani unaumia tu unakaza.
Kama vita, yani sikiliza hiyo unaambiwa kama vita, kama vita.
Sasa unakaza.
Siwezi kubali kitu ambacho hakikubaliki mzee. Ikikuwa amefanya kitu ambacho kinakubalika ningekubali.
Bwana ni mwananchi Kebeshe Yanga, mmoja kati ya shabiki lakini pia ni mwanachama, shabiki mkubwa wa VIPB pale wa Yanga. Ametoka kuzungumza naye baada ya hichi ambacho Simba wamekifanya. Yeye kama mtani ana kitu gani cha kuzungumza kwa hicho ambacho kimetokea? Wanakuambia kwamba ni rekodi mpya wekundu wa Msimbazi wameiandika katika uwanja wa Mkapa kabla ya siku tatu ya Simba Day. Wao sold out, tiketi zote zimeshanunuliwa. Mwananchi ametoa cheche zake, lakini pia ameshauri kwa viongozi wake msimu ujao waangalie jinsi ya kufanya. Mfuatiliaji, unaweza ukaacha komenti yako, lakini uwe fansi namba moja kabisa, usisahau kubonyeza maandishi yaliyoandikwa neno subscribe uweze kupata update zetu kila wakati. Asante.